Jambo msikilizaji popote ulipo na karibu katika Young Media. Jina langu ni Sabrina Suari. Leo ikiwa tarehe 12 Mei mwaka wa 2020, tunakuleteni habari za hivi punde, lakini kwanza tuanze na vidokezo. Idadi ya virusi vya korona yagonga 715. Wakazi wa Eastlands Nairobi walalamika uhaba wa maji. Spika wa Seneti Bwana Kenneth Lusaka atia muhuri kubanduliwa kwa Murkomen. Mpenzi msikilizaji, hii ni Young Media, karibu tena. Visa 15 vipya vya korona vyaripotiwa hii leo. Ripota wetu Mbani Fadhila atatuarifu zaidi.
Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman anatuarifu kuwa watu 15 zaidi wapatikana na virusi vya korona. Hii ni baada ya watu 967 kupimwa ndani ya masaa 24 ikiwemo raia wa Rwanda. Kati ya walioathirika wa 7 ni wa kutoka Mombasa, watatu Migori, wawili Wajir, mmoja katika kila kaunti ya Kiambu, Nairobi na Machakos, 10 wakiwa wanaume na wanawake watano. Dr. Aman anatujuza pia visa vya korona vinazidi kuongezeka Mombasa, huku vifo vitatu vikiripotiwa katika kaunti hiyo hiyo. Licha ya juhudi zilizowekwa na idara ya afya kuzuia kuenea kwa virusi hivi, bado janga hili linazidi kuwa tishio. Nikiripotia Young Media Academy, niite Mbani Fadhil.
Spika wa Seneti Kenneth Lusaka leo hii amekubaliana na mabadiliko yaliyofanywa katika mkutano wa maseneta wa Jubilee uliofanyika katika ikulu ya Nairobi Jumatatu. Mojawapo ya mabadiliko ikiwa kumbandua kiongozi wa wengi kwenye bunge la seneti Seneta Kipchumba Murkomen. Ripota wetu Balozi Mwabire atatuarifu zaidi.
Kipchumba Murkomen sasa asalia na jina seneta tu baada ya kushushwa wadhifa wake wa kiongozi wa wengi bunge la seneti. Hii ni baada ya spika wa seneti Bwana Kenneth Lusaka kutia muhuri mabadiliko yaliyowasilishwa leo hii bungeni. Bwana Lusaka alisema kuwa ameridhishwa na mabadiliko hayo kwa sababu yanafungamana na sheria za seneti nambari 19 ya sheria nambari 19(5) ya uamuzi ulioafikiwa na wengi. Bwana Lusaka ameeleza kuwa amepokea kumbukumbu za mkutano huo na orodha ya maseneta 20 waliohudhuria na kutelekeza mabadiliko katika uongozi wa Jubilee katika seneti. Balozi Mwambire nikiripotia Young Media Academy, Nairobi.
Wakazi wa Eastlands Nairobi walalamika uhaba wa maji baada ya maeneo mbalimbali kuathirika na mafuriko. Katra Ali atatuarifu zaidi.
Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, Wakenya wamehangaika kufuatia athari za mvua kali iliyoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ni mvua ambayo imesababisha mafuriko, vifo na hata uharibifu wa mali ya maelfu. Lakini kinaya ni ya kwamba mifereji imekauka katika sehemu kadhaa humu nchini. Jijini Nairobi, katika mitaa mbalimbali, wasukuma mikokoteni wanaendelea na biashara yao ya kusambaza maji isiyotosha ya kuwa uhaba wa maji unaendelea sehemu kama Eastleigh. Uhaba wa maji kimekuwa kikwamizo kwenye kampeni ya vita dhidi ya corona. Katra Ali nikiripotia Young Media.
Tukielekea katika spoti, mshambuliaji wa Nairobi City Stars Ezekiel Odera amesema kwamba anajutia maamuzi yake ya kusajiliwa Gor Mahia mnamo mwaka wa 2011. Naif Ahmed atatuarifu zaidi.
Odera alisema heri asingemeza ndoano ya mabingwa hao wa mara 19 wa KPL na hivyo kusalia KCB ambapo alifunga jumla ya mabao 10 katika msimu wake wa kwanza kwenye kipute cha Ligi Kuu ya Kenya KPL. Ingawa chambo kilichotumiwa na Gor Mahia katika ofa ya kumshawishi kilikuwa kizuri zaidi wakati huo. Kutokana na udogo wa umri wangu wakati huo nilikuwa na maazimio makubwa. Pia presha ilikuwa ya kiwango cha juu sana kwangu kipindi hicho. Iwapo ningelisalia kambini mwa KCB kwa mwaka mmoja zaidi ingelikuwa vyema zaidi kwa taaluma yangu, alisema.
Hata hivyo, Odera hajuti tukio la kukosa nafasi ya kusajiliwa na Ulinzi Stars wakati ambapo alikuwa amepoteza kitambulisho chake cha kitaifa, pia kutemwa kwenye kikosi cha Harambee Stars kilichoshiriki kipute cha Nile Basin nchini Misri baada ya kukosa kupata pasipoti. Nyota huyo amewahi pia kuvalia jezi ya Ushuru FC, Sofapaka na Thika United. Langu jina Naif bin Ahmed nikiripotia Young Media.
Naam, mpenzi msikilizaji, sina budi kukupa buriani. Tukutane tena kesho wakati kama huu. Umekuwa ukisikiliza Young Media. Jina langu ni Sabrina Suari.